Mimi naitwa Mwalimu Majuto Saleh Njanga, afisa elimu mkoa wa Iringa. Ninapenda kueleza kuhusiana na changamoto ambazo tumezipata hasa kutokana na ufaulu mkubwa ambao umejitokeza mwaka huu kiasi cha kwamba miundombinu ambayo ilikuwepo mashuleni haikuweza kutosheleza kuwachukua wanafunzi wote kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo katika mkoa wetu wanafunzi wapatao 2774 hawakuweza kuchaguliwa kwa awamu ya kwanza kutokana na ufinyu wa miundombinu. Lakini hatua mbalimbali zimeendelea kuboresha na shule zilipokuwa zinafunguliwa tayari wanafunzi wengine 915 kati ya wale ambao walikuwa hawajapata nafasi wamesha kuweza kujiunga na wenzao. Na sasa tumebakiwa na wanafunzi 1766. Ninatarajia kwamba hawa wanafunzi wote waliobakia nao labda ifikapo mwishoni mwa mwezi huu tunatarajia wote wanaweza kawa wameshaweza kujiunga na elimu ya kidato cha kwanza kutokana na juhudi kubwa ambazo halmashauri pamoja na jamii kwa ujumla wanavyojituma kuhakikisha kwamba waweze kupata hiyo elimu. Ningependa kusisitiza sasa kwa wazazi ambao hao watoto ambao wamekosa au labda 1766 wasiwapende kuwafanya sasa wao kazi yao ni kuwapeleka mashambani. Bado wanatakiwa kupata hiyo fursa ya elimu kwa kuweza kuwatumia walimu walioko kwenye maeneo hayo wanaotoka, kuweka utaratibu ambao utawasaidia na wao wapate kile kinachofundishwa shuleni. Kwa hiyo hata wao pia kwa kupitia wale wenzao kwa baadhi ya shule ambayo wako, wawe na uchu wa kujua nini wamejifunza na wao waweze kupata, ili pindi muda utakapokuwa umetimia na wao wakawa wako aware na kile kilichokuwa kinafundishwa. Niombe sana juhudi kubwa za jamii na halmashauri kutimiza hii kazi kwa wakati zaidi ili hawa watoto wasije kukosa elimu yao kwa ujumla. Mitaala yetu inatuambia kwamba ili mtoto kwa mwaka mzima mtoto anatakiwa ajifunze siku 194. Sasa hawa ambao watakuwa wamechelewa, of course hizo siku zitaonekana kwao zitakuwa ni chache, na inawezekana kwamba kaonekana kwamba elimu atakayoipata ikawa ni finyu. Lakini kwa ujumla tumejipanga pamoja na wakuu wa shule, tulifanya kikao nao tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu kuwaambia hali hiyo na kuhakikisha kwamba wote watakaojiunga wapate elimu inayostahiki. Na kwa ujumla hata kwenye matokeo kitaifa ya mitihani ya darasa la 7 tulikuwa na great challenge kwenye English language. Performance yake haikuwa ni nzuri, na hasa sisi hata kwenye mkoa wetu wastani wa ufaulu wa somo la Kiingereza ilikuwa ni asilimia 35. Tulikuwa na performance nzuri sana kwenye English media schools, waliperform walikuwa na 98 kwenye hilo somo. Lakini when you come averagely compare na hizi shule zetu za serikali kwa ujumla, ndio tukashuka wastani wetu kawa ni 35.
Labda hapo hapo tatizo ni nini kabla hujaendelea mbele?
Of course tunaweza kusema ni tatizo kama English media school, kwa sababu wanatumia always English, they are capable to speak, to write, even to understand what they are supposed to answer. Lakini kwa sababu most of the subject kwenye shule zetu za hizi za kawaida ni media ni Kiswahili. Kwa hiyo performance yake of course ni muda anatumia Kiingereza, akiingia kwenye Kiingereza tu. Kwa hiyo uwezekano mkubwa wa kuweza kutokuperform mengine inaweza kusababisha, maana language ni practice. Kama uwezo ukaitumia ni vigumu sana kuweza kuijua vizuri. Kwa hiyo tunashauri hao walimu kwa sababu wanakokwenda sasa sekondari, media of communication is English. Kwa hiyo tukasema let the English, the school should be English media.
to everybody within the campus. Akifika pale ajue without English no service. To cultivate minds kwamba anapoenda shule anachotakiwa kuongea ni Kiingereza. Na wawape hata homeworks nyingi zinazowafanya hata akiwa nyumbani awe anaendelea kupractice language. Na tumewaambia wafufue debating clubs ambazo hapo nyuma zilikuwa zina cultivate zaidi fluency ya mtu kuongea Kiingereza. Sasa zilianza kupotea kwa namna hiyo. Sasa tukaambia walimu warudi kule tulikotoka, kama ni kuzuri nasema turejee kule kuliko kuzuri.
Okay, sawa. Unaweza kuzungumzia hata issue ya sheria pia kwa wale ambao watashindwa kuwapeleka watoto shule.
Okay, wale watakaoshindwa kulingana na mujibu wa sheria yetu ya elimu kifungu namba 35 kinasema elimu ya msingi ni ya lazima, ni ya lazima, it is a compulsory education. Kwa hiyo yule yoyote atakayesababisha kwa namna yoyote kumzuia mtoto asiende kutimiza huo wajibu atenda kosa. Kwa hiyo atachukuliwa hatua za kisheria kulingana na mujibu wa sheria. Na tutambue kwamba serikali imelazimika kuwekeza kwenye elimu ya msingi kwa sababu inatambua hii ni elimu ambayo kila Mtanzania aweze kuipata, na kwa hiyo wote yule kusiwe na kikwazo chochote kitakachomzuia mtoto kutokupata hiyo elimu. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wazazi wote, ndugu zangu Wanairinga, tupeleke watoto. Njia pekee ya kuikomboa nchi yetu ni uwekezaji kwenye elimu. Tukipata vijana wenye maarifa ya kutosha, watakuwa tayari kupambana na maradhi, kupambana na umaskini, kwa sababu akiwa na maarifa atazalisha kwa utaalamu unaotakiwa. Akiwa na elimu atajua kujikinga na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo hata gharama ambazo tunazipeleka kwenye afya zitapungua, zitatusaidia zaidi kuboresha mazingira ya elimu na kuimarisha elimu upande wa ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo mazingira ya shule itakuwa ni rafiki zaidi kwa kuweza kutoa elimu kwa vijana wetu.
Okay, sawa. Lakini pia labda kwa wale ambao wamemaliza kidato au tuseme darasa la saba, tunaamini kwamba unaweza pengine uanza kujiunga na masomo pengine ya VETA na nini. Kama serikali hapa mna labda mnashauri nini au pengine mpango wenu ni ipi ambao tayari mshaiweka? Maana hawa ni vijana wanamaliza la saba wanaingia mtaani sasa. Tunajua tayari sasa kama wanakuwa wanakaa inakuwa tayari ni ombwe ili kwamba wanakuwa hawana kitu cha kufanya.
Serikali haijawacha mbali. Kuna mpango ambao umeanzishwa tena wa serikali ambao tunatarajia tunashirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF kuhakikisha wale ambao ukiangalia hata ufaulu wengi tunawaacha, na hata waliomaliza sio hawa darasa la saba tu, hata tukifika form 4 tuna wengi ambao hawaendelei form 5 wanabaki. Kwa hiyo bado hiyo ni challenge kwa serikali. Kwa serikali imekuja tena na mpango ambao unaanzisha shule za ufundi ambazo zitakuwa katika, tutaanza katika mkoa wetu, halmashauri mbili ndio zitakazoanza kwa kuwekeza hivyo vyuo vya ufundi ambayo itakuwa ni Mufindi pamoja na halmashauri ya Iringa DC. Hapo kuna vituo ambavyo vitakuwepo vya ufundi ambapo wale UNICEF kwa kushirikiana na serikali wataleta vifaa mbalimbali kwenye hivyo vyuo ili wanafunzi hao walio nani waenda kapate ujuzi ambao utawasaidia katika kutatua shughuli maisha yao, shughuli za kila siku katika maisha yao. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli nyingi za carpentry, masonries, electrical, mambo yote ambayo yanahusiana na mambo ya ufundi kwa kulingana na mahitaji ya jamii.